Khutba yangu hii imekwisha. Wa idha stansahaka fansahala, pindi Muislamu anapokuomba umnasihi, pindi Muislamu anapokuomba ushauri, basi unatakiwa umshauri ndugu yako yule Muislamu. Hii ni haki ya tatu baina yetu sisi Waislamu kwa Waislamu. Lakini tukitaka kuishi katika maisha ambayo ni mabaya, maisha ambayo ni machafu, maisha ambayo kwenda kinyume na Allah na mtume wake, twendeni kinyume na haya niliyoyazungumza. Tukitaka kuishi sasa katika mazingira ambayo ni ya kuwa pamoja, kuwa kitu kimoja, mazingira ya dini na Uislamu, tunatakiwa tuyashike haya ambayo niliyoyazungumza. Haya si maneno yangu mimi, ukatoka ukasema haya ni maneno yangu. Hapa nimetumia qala Allahu qala Rasul. Wallahi, ukiyashika maneno yangu haya utafaidika, utakuwa katika njia ambayo ni nzuri. Lakini ukienda kinyume na maneno haya, ndiyo pale utaharibikiwa. Mimi natoa mfano tu mmoja, watu wanavyoharibikiwa. Natoa mfano tu mmoja katika watu ambao unaowaomba ushauri. Kabla hujaomba ushauri, muangalie ni nani wa kumuomba ushauri. Leo mfano, ndani ya nyumba kule kuna zogo, huelewani na mke wako, huelewani na wanao, kisha ukaenda kutafuta mtu ambaye ni mlevi. Wakati ule unakwenda taka ushauri kwake, yuko sawa, hana tatizo, hana tatizo kabisa. Ukamfuata, Sheikh, salamu alaykum. Alaykum salam. Muislamu mwenzako, kwani walevi si watele Waislamu? Salamu alaykum. Alaykum salam. Sheikh, vipi hali yako? Alhamdulillah. Ndugu yangu, nimekuja nyumbani kubaya sana. Ah, nyumbani kubaya kuna nini Sheikh? Wallahi si unajua bwana, kazi sina. Ndio mimi nalifahamu hilo. Na ndani ya nyumba sina hata shilingi ndugu yangu. Kweli nalifahamu, pole sana. Sasa nataka nikushauri nini? Ndugu yangu, mke wangu hanielewi kabisa. Watoto wangu ndio kabisa, wakiingia wakitoka, baba tumeona hichi tunataka hichi. Na wanajua wazi mimi sina kazi. Ndugu yangu, hebu nishauri bwana. Haya mawazo ambayo niliyokuwa nayo yataondoka vipi? Wewe unafikiria unamuomba ushauri mlevi atakushauri vipi? Huyo unayemuomba ushauri kwake kila time akili zake ni 16. Atakushauri vipi? Atakwambia usijali ndugu yangu, nenda tukutane saa 10, nitakupa ushauri mzuri sana. Mwenyewe umekwenda kule wajua mimi nitashauriwa vizuri, sawa? Unakuja saa 10, hata wenzetu bwana, wapi wewe, twende bwana, nifuate. Mnakwenda mkiingia hapa mwaingia kwa mama Pima pale. Ah, mbona wani hapa si watu wanalewa? Wewe si unahitaji ushauri eh? Utanisikiliza unisikilize? Hata kusikiliza lakini sio kwa ushauri huu. Basi nifuate, wewe hutokunywa. Wewe utanisubiri tu alafu utafanya mambo yetu. Shekhe waingia pale pap. Ukikaa pale agizia glasi mbili. Hebu glasi mbili hapo. Na hii nyingine anakunywa nani? Ah, tulia. Imeletwa glasi pale. Pap. Sasa ndugu yangu, ili urudi nyumbani ukiwa fresh, mawazo hakuna, gonga hii glasi. Utaanza astaghfirullah nyingi pale, astaghfirullah, subhanallah, astaghfirullah. Si imani bado ipo eh? Hey, onja, onja, mimi nakwambia na wewe siku zote utanitafuta. Shekha anachukua pale. Lakini mbona chungu? Mwanzo mwanzo inakuwa chungu, lakini kila ukiendelea itakuwa tamu. Amepiga tama la pili, tama la tatu, akili tayari imegeuzwa. Miguu juu, kichwa chini sasa. Pale anaimba nyimbo hazieleweki tena. Maana pombe ikiwa ni siku ya kwanza hujaizoea, ndugu yangu, utakunya. Piga glasi zako pale, kisha alafu huyo akuchukua kupeleka nyumbani. Sasa angalia maafa yatakayotokea. Ukiingia nyumbani pale mlango utagongwa, sio? Hodi hapa! Watu wakichelewa kufungua mlango, pengine maskini mke wako, hiyo sauti anayosikia, sema mume wangu kakutana nini leo? Anakuja ndio anafungua mlango, salamu kofi. Hajakaa vizuri teke. Huu ndio shauri ambao wamshauri ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo yule wa kumshauri muangalie ni nani, usikurupuke tu kwenda kumshauri mtu atakushauri vibaya.